The power in the vow, nguvu katika nadhiri. Ujumbe wetu, nguvu katika nadhiri. The power in the vow. What does the Bible say? Allow me read in Swahili version. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu. Jina lake aliitwa Elikana mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Mstari wa pili. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Ann, jina lake wa pili aliitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Ann hakukuwa na watoto. Bwana Yesu, ninakushukuru mara nyingine kwa sababu ya ujumbe huu. Jitukuze katikati yetu, ujumbe huu ukaleta uponyaji, ukaleta ufungulifu, wana wa Mungu katika mji huu wa Mlolongo wakabarikiwe na kusonga hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Chini ya miguu yako Baba ninanyenyekea ya kwamba ukatukuzwe unapoyatenda mema. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Maandiko inazungumza kuhusu mtu ambaye anaitwa Elkana. Elkana aliwahi ishi katika ulimwengu huu tunaoishi leo hii. Elkana alifanya kazi unayoifanya leo hii. Elkana alikuwa mtu wa kawaida, lakini katika maisha yake maandiko inatuambia ya kwamba akawa ameoa wake wawili. Mke wake wa kwanza aliitwa Ann na mkewe wa pili akaitwa Penina, mke mwenza. Maisha ikaendelea, na unafahamu vizuri sana katika ndoa hii ambayo iko na wamama wengi, iko na mambo zake. Hiyo unajua, hiyo ushaona, na hiyo unaelewa. Kwa hivyo kukawa na mambo kidogo kidogo, sintofahamu inasumbua hawa wamama wawili. Ikawa kwamba mmoja wao ambaye ni mdogo aitwaye Penina, Mungu akawa amembariki na watoto wengi. Kila mwaka ako na mtoto, baada ya miezi kidogo ako na mtoto, watoto wakajaa. Lakini huyu wa pili, Biblia inasema Ann ambaye alikuwa the first wife hakukuwa na mtoto. And let me tell you something. There are things that do happen in our lives not because it is as a result of our own wish. Si kila kitu ambayo inatendeka maishani mwetu ni kwa sababu tunapenda, si ukweli? Na tena si kila kitu inatendeka maishani mwetu eti ni uchawi, lakini uchawi iko, uelewe. Na tena si kila kitu inatendeka maishani mwetu eti ni pepo shetani, lakini ufahamu mapepo na mashetani wapo. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia vizuri kifungu ile inafuata, anasema nini? Mtu huyo alikuwa akikwea mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuweko huko. Yaani huyu mtu alikuwa amejitoa kabisa kikamilifu bila kubakisha lolote. Ibada anakwenda, anakwea kila wakati akienda kuomba, na akifika kwenye ibada, matoleo, fungu la kumi, sadaka zote alikuwa anaziweka mbele ya Mungu vizuri. In other words, this was a man who was devoted to God. Alikuwa amejitoa and he Kufanyika cha kumpendeza Mungu. So a man was devoted to God, praying every day, kupeana sadaka zake na matoleo ili Mungu wa mbinguni afanye nini? Akamkumbuke. Angalia mstari unaofuata. Hata siku ilipofika Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu na akawapa na watoto wake wote wanaume kwa wanawake sehemu zao. Sikiliza, hata siku ilipofika Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote wanaume na wanawake sehemu zao. Yaani huyu ni mtu alikuwa na balance, anahakikisha mke wake Penina akiwa na watoto wake, kila mmoja anaipata iliyo yake. Sasa hakukuwa mchoyo. Bwana asifiwe sana. Hiyo inatufundisha pia na sisi tusiwe wachoyo katika familia zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa anapeana, ana balance vizuri, lakini ikija kwa yule mke wake wa kwanza, mstari wa 5, Biblia inasema lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ujumbe iko pale, sikiliza. Ikifika kwa Ana, yeye alikuwa anampatia sehemu mara ngapi? Mara mbili. Yaani ikiwa alimpatia Penina shilingi 100, akija kwa Ana anampatia shilingi 200. Hey, Bwana asifiwe sana. Na imagine anampa hivyo sababu ya upendo uliokuwa ndani ya moyo wake kwa ajili ya huyo mke wake wa kwanza. Na anasema hata kama Bwana alikuwa amemfunga tumbo, kumbe utasa wa Ana haikukuwa uchawi, haikukuwa mapepo, ni Mungu alikuwa amezuia. Bwana asifiwe sana. There are things in our lives that are not working today. It does not mean that haitafanyika, it will work at the right time. Bwana asifiwe sana. At the right time, because God is preparing your miracle, the miracle that will shake nations. Bwana asifiwe sana. You know, things that will shake nations hazifanyiki kwa haraka. You did hear me. I have to repeat that. The things that are meant to shake nations, the things that are meant to shake even the devil himself, has been manufactured kwa haraka. The things tunapatapata kwa haraka, in fact they don't last. Bwana asifiwe sana. But the things ambazo tuna struggle kwa maombi tusipate kwa kujinyima, those things are meant to last and they are a great blessings, a testimony all over the world. Bwana asifiwe sana. And that is why I'm here to encourage you, my brother, my sister, that the reason why your blessings are delayed, it is not because God is not blessing you. It is because your miracle ni ya kutingiza mataifa. People will come and wonder, wajiulize, how did it happen? Bwana asifiwe sana. People will ask themselves questions, how did this happen? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vumilia katika ile nafasi upo, usisumbuke, don't give up because your miracle is coming. The Bible says Elkana anampatia mke wake Ann sehemu mara ngapi? Mbili. Japo tumbo lake lilikuwa limefungwa, hazai, hiyo haikumsumbua. Yeye alikuwa anapeana kulingana na vile ambavyo upendo wake ipo kwa huyu mke wake. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6 unasema nini? Ili kumuudhi, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Angalia sasa, leo hii ikiwa umebarikiwa, usimchekelee jirani yako. Leo hii ukiwa unaendesha gari lako, usimchekelee anayetembea kwa mguu. Leo hii ukiwa unaendesha pikipiki yako, usimchekelee anayeendesha baskeli na kusukuma mkokoteni na wheelbarrow. Maisha hubadilika. Bwana asifiwe sana. Maisha hubadilika. Leo hii wewe unayekula vizuri na kumwaga chakula, Usimchekelee asiyekuwa na chakula, maisha hubadilika. Bwana asifiwe sana. Leo hii unaye nguo mingi kwa wardrobe, unabadilisha kila siku, usimchekelee asiye na nguo, maana maisha hubadilika. Bwana asifiwe sana. Yule unayedharau leo hii, unayemwona hana, Mungu anaweza geuza maisha yake ikakubidi kwenda kumwomba. Utaendaje kumwomba kama ulimdharau na kumuonyesha zile madharau? Haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni mtu uliyedharau, huyo ni mtu haukupenda, huyo ni mtu ambaye ulikuwa unaongea vibaya kumuhusu, na leo hii Mungu amembariki, ako na kila kitu unahitaji. Utaenda aje? What are we saying? Tunasema hivi, maisha hubadilika. So hiyo inamaanisha ikiwa hauna chochote today, who told you ya kwamba utaishi hivyo mpaka ukufe hivyo bila chochote? Nani alikudanganya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
When you don't have today, it means you will have it tomorrow. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And if you cannot get it tomorrow, it means kesho kutwa utafanya nini? Utapata. Kwa hivyo, kwa sababu ya Penina kukuwa na watoto wengi, sasa majivuno ikaingia, akawa anamdharau hata yule mke mwenza, akawa anamuudhi, anamsumbua. In fact, anataka muoshe nguo. In fact, anataka muendee maji. Don't you know that I have children? Don't you know that I'm pregnant again? Don't you know that I'm the most who is loved because I have children? Where is your children? Anamchekelea, anamhuzunisha. Maandiko inasema ila mwenzake humchokoza sana. Yaani kila siku anaenda anachokoza, akichekelea utasa wake. Utatoa wapi mtoto wewe? Wewe unaweza zaa kweli? Ona vile unakaa, ona kichwa, ona miguu, unakaa tu tasa, huwezi zaa. Anamchokoza, moyo wake inaumia, moyo wake inasumbuka. Bwana asifiwe sana. Allow me speak to a people ambao wamechokozwa, ambao wameumizwa, ambaye mioyo yao inauma kama Ann. Bwana asifiwe sana. There is a solution. There is a solution. And that is why God is speaking to you today. Things must change. Ole wake anayekucheka, ole wake anayekusengenya, because things are changing around. Na ikibadilika, atafanya nini kwa sababu ya kukuchokoza kwake, madharau yake, maringo yake, atafanya nini? Ole wake mwenye kukudharau, mwenye kukuchokoza, because God is changing your life completely.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema analituma neno likatuponye na likatuondoe katika matatizo yetu yote. And this is the word this morning. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari ule wa 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia sana na hata asile chakula. Yaani Ann ikawa ya kwamba hata appetite ya chakula hakuna. Appetite ya chakula hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchokozwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuumia. Kumbe mtu akikuchokoza mpaka unapoteza appetite, Josephine. Inaisha kabisa. Unapika ugali mzuri unaweka kwa meza na appetite inapotea, ni kana kwamba tu mtu anakuja anachukua kutoka kwako inaenda. Umepika chakula unapenda, kama mimi umepika chapati na kuku umeweka hapo, ugali kwa hapo, hey, hey, na appetite inapotea. Bwana asifiwe sana. Unaiangalia, unakaa hapo unaangalia, hata ukitaka kupeleka mkono hakuna appetite, sababu unakumbuka mtu amechokoza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio naona even in our families, Family Matters Education inatuambia kwamba once umeprepare chakula ukaweka kwa meza. Wamama tuko kwa nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukishaweka chakula kwa meza, na hata kama ulikuwa umechokozwa, hapana anza issues na unaweka chakula kwa meza alafu unajua mzee wewe unapoteza appetite. Wacha kwanza huyo mtu akula shibe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata Vipi? Ruhusu kwanza akule ashibe. Bwana asifiwe sana. Akishashiba, chokoza. And so to us men. Bwana asifiwe sana. Usingoje wakati chakula imefika mezani ndio unaanza kuchokoza. Ulikuwa umechelewa wapi? Kwa nini? Hapana, hiyo saa sio ya kwa nini. Hiyo saa sio ya ulikuwa. Hiyo saa ni ya kukula. Allow people eat.
Amen.
Wakishashiba sasa, juu na yeye kidogo ulize kuliendaje. Hata akilia kidogo lakini ameshiba, afya iko. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Lakini unafanya hawezi kula, afya inatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Amepika chakula na alikuwa na hamu ya kula na umefanya hiyo hamu imepotea. Sasa furaha itoke wapi? Bwana asifiwe sana. Hawezi kula. Ndio hii ya huyu mke mwenza. Anachokoza kabisa Penina mpaka hamu ya chakula hakuna. Anachokoza sana Ann mpaka hamu ya chakula hakuna. Anapika chakula na iacha hapo. Hakuna appetite. Nikiangalia kwa umbali hiyo picha, ninaona Anna akiwa amekonda, amesononeka na anajiuliza, na mimi maishani mwangu nitafanyaje? Hata akitembea pale kwa barabara anashika katumbo yake anajiuliza, Mungu, ona vile madharau iko. Jameni, si unikumbukeko. Bwana asifiwe sana. Ona katumbo yangu. Bwana asifiwe sana. Ilimsumbua, ikamtesa, ikamhangaisha, lakini Mungu wa mbinguni halali. Mpatie Yesu Kristo makofi mazuri. Mpendwa, sijui ni nini hii imekusumbua hii muda yote. Sijui ni nini hii imekutesa mpaka imekunyima appetite. Nini hii imekusumbua mpaka hauna furaha ya hiyo ndoa yako tena? Sielewi ni nini. Mpaka hata ile kazi unayoifanya hauna furaha nayo tena. Sijui ni nini hii imekufanya, lakini usijali, manake Mungu anayo solution. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imagine we are speaking about the power in the vow. Nguvu katika nadhiri. Ninakuja sasa, nitakuonyesha dawa, how to go about ili upate kuyashinda haya. Mstari wa 8. Elkana mumewe akamwambia Ana, unalilia nini? Kwa nini huli? Ni nini moyo wako una huzuni? Je, si mimi ni bora kwako kuliko watoto 10? Nirudie tena. Elkana akafikiria akasema, sasa huyu mrembo wangu, aka kampenzi kangu, nitakaambia nini at least kafurahi kidogo? Bwana asifiwe sana. Akaanza akakaa chini akajipanga. Akasema basi nimepata point. Wacha niende nimwambie mimi ni bora kwake kuliko watoto 10. Atanielewa. Akaja akamwambia, sweetheart, honey, chocolate, biscuit, unajua majina yote mazuri makubwa. Chocolate, biscuit, unajua nini? Kwangu mimi na wewe, si mimi ni bora kwako kuliko hata watoto 10 jameni? Si mimi ni bora kuliko watoto 10? Kwa nini uko na huzuni? Kwa nini unalia? Kwa nini unaacha chakula? Angalia vile umesononeka, angalia vile umekonda. Ikiwa mimi ninakupenda mpaka ninakupa hata mapato mara mbili na ninakujali, ninakufanyia kila kitu, si mimi ni bora kuliko watoto 10? Si unione tu mimi uridhike. Unafikiri hiyo ilimridhisha Ana? Ana hakuwa na shida na chakula na manguo, zilikuwa zimejaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye haja yake ilikuwa ni mtoto. Wewe unajua hoja ya moyo wako ni nini? Wewe unajua unachokihitaji mbele za Mungu. Wakati mwingine hata sisi tunaweza kosa kujua. Wakati mwingine tunaweza kukudhania vibaya. Wakati mwingine tunaweza kukuonea, kukufikiria mambo yasiyokuwa. You know, when somebody is walking there on the road, ukimwangalia unasema, na si huyu angefanya hii afaulu, si huyu angefanya hii afaulu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimwona mtu anapita ako na shida fulani, unaangalia unasema anajifanya, si angefanya hii tu asucceed. Let me tell you something. You are not that person. You don't know how this person is living. You don't know the hardships this person is undergoing.
Muachane na yeye kabisa. Ikiwa hautamwombea, uachane na yeye. Mungu atamsaidia mbele. Bwana asifiwe sana. The only thing unaweza kumsaidia nayo huyu mtu ni kumwombea na kumweka mbele za Mungu ili Mungu apate kumsaidia. Lakini kumsengenya, kumdhania na kufikiria visivyo haisaidii huyu mtu kuondoa ile shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ikiwa hautamwombea, ninaomba mwachilie kwa Mungu, Mungu mwenyewe ampiganie na Mungu mwenyewe amtetee. Elkana akamwambia mkewe, Ann, kwa nini unalia? Ann, hiyo ni Samueli wa kwanza 1:8. Ann, kwa nini unalia? Ann, kwa nini hauli chakula? Ann, kwa nini moyo wako una huzuni? Maswali yote matatu. Kwa nini unalia? Kwa nini una huzuni? Kwa nini haukuli chakula? Ninajua unachokihitaji ni mtoto, lakini mimi ninaposimama mbele zako, si ni bora kuliko watoto 10 jameni? Sasa Elkana akafikiria, sasa ameleta point hiyo italeta faraja. Wapi? Hata hiyo ndio iliharibu kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The lady amesumbuka, anaelewa what is disturbing in her heart. Verse number 9, the Bible says something very powerful. Ndipo Ann akainuka walipokula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Rose up peke yake. Yani, in other words, anasema enough is enough, things must change.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let me tell you something, brothers and sisters. A time has come whereby you need to stand up and say enough is enough to the devil, things must change. Ukishachoka na hali fulani itabadilika, lakini kama bado unakumbatia hiyo hali na kutembea nayo haitabadilika. Narudia kwa sababu umekataa kunipata vizuri. Nasema hivi, kuna hali zingine maishani mwetu itabidi umechoka nazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna hali zingine maishani mwetu itabidi umechoka nayo ili kuwe na mabadiliko. Manake kama hautachoka nayo, that thing will never change, it will remain like that. Lakini ukishachoka nayo ukasema enough is enough, things must change. So the lady akaona ile maneno ya mwanaume ya mume wake ni bure kabisa, haisaidii, na akasema enough is enough. So where is the source ya kupata watoto? Ni kwa Mungu. Na akasema I'm going to God I myself. He never said I'm going to the pastor. Eli kuhani alikuwa pale. He never went to Eli. Bwana asifiwe sana. He decided to go before God peke yake.
Amen.
A time comes in your life whereby unafaa kwenda mbele za Mungu ukiwa peke yako. Wakati mwingine hata pastor wako anaweza kosa kukuelewa na kuambia maneno mengine mpaka ushangae. Unasema si mimi nafikiria kwa pastor ameokoka, kumbe pia anaongea hivi. Bwana asifiwe sana. Anaweza kosa kukuelewa, yeye pia ni mwanadamu kama Eli. Bwana asifiwe sana. Unajua mwanadada alienda mbele ya Mungu akalia sana. Kama hii church umekuja umelia, umesumbuka, umeteseka mpaka sauti imeenda. Na Eli anakuja anaangalia, asema huyu mwanamke ni kama mlevi. Unaona? Yaani wewe umemimina moyo wako mbele za Mungu kwa sababu ya machungu yaliyoko katika moyo, na pasta wako anakuja na kuita mlevi. Bado utalewa mpaka asaisi. Kumbe siku hiyo sijui kama watu walikuwa wanalewa wakienda kanisani ama kuliendaje. Sielewi. Bwana asifiwe sana. Anamuuliza, mtu wewe, mama wewe, asubuhi kama hii ushalewa? Hakuelewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanaweza kosa kukuelewa. Unapoenda kupeana ripoti yako ya msaada wa kuelewi. Sasa wewe na Mungu, Mungu anakufundisha kitu. Anasema it is not about people, it is about me. And now because you are lost, you are going to the people, hautapata, badala yake utakwazwa zaidi.
Amen.
Unanipata vizuri? Kwa sababu umepotea, hauendi to the right person, utakwazwa zaidi.
Lakini ukigundua siri, uje kwangu, utabarikiwa, utafaidika, utasonga to the next level. So the lady went before God. Mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na machungu rohoni mwake, akamwomba Bwana na akalia sana. He never talked to Eli the priest. She went before God himself. Listen to me, people of God. This is what the Bible says. When Jesus died on the cross, in those days kulikuanga na pasia ambayo ilikuwa inazuia madhabahu, kwa sababu madhabahu ya nyakati zile si kama madhabahu ya sai. Nimeona tu wachache ambao wameweka kama hiyo ya wakati ule. Huwezi panda ile madhabahu, ilifanyika zama zile. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huwezi pita uende, unaenda wapi? Hiyo ilikuwa imetengewa wenyewe, na ili uende huko ilikuwa na muda ya kujitakasa na kuomba ndio uende huko. Haungetoka tu huko vile tunakuja mbio rururu, na ile unachukua microphone unaanza kuimba wapi? Ungekufa hata huko. Unaelewa? So wale ambao walikuwa wanaenda ile madhabahu walikuwa wanaandaliwa. Ilikuwa kipindi ya maombi, waombe, wajitakase. Hiyo madhabahu wanaenda kufukiza uvumba, ibada ambayo ni safi, ibada takatifu mbele za Mungu. Kwa hivyo kila yule aliyekuwa amehitimu kwenda pande ile, zamu yake ya kwenda kuomba na kufukiza uvumba ikifika, alikuwa anafungwa kamba kwenye miguu yake. So akiingia pale, manake inaingia ndani ya pasia. Hiyo ibada inafanyika pale kufukiza uvumba. Pasia imefunga. So hakuna mtu aliruhusiwa kwenda kufungua kuona nini inatendeka huko. Kwa hivyo ili wajue ya kwamba huyu mtu ako hai, anaendelea na ile ibada, wanafuta ile kamba kidogo. Ka, ka. Kwa hivyo huyo mtu kama bado anaendelea na maombi, anatingiza kidogo, tik tik. Wanajua basi huyo mtu ako hai, ibada inaendelea. Watu wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba. Akikawia tena, wanaenda wanafuta ile kamba kidogo, tik tik. Wanachunguza. Wakiona tena yeye pia amefuta tata, ah, basi, wanaendelea na maombi. Lakini wakitingiza mara ya kwanza, tik tik, hakuna. Watingize mara ya pili, tik tik, hakuna. Watingize mara ya tatu ya mwisho, tik tik, hakuna. Basi wanajua huyu alikuwa na zake, hakukuwa amejitakasa vizuri, hangetoboa kusimama mbele za Mungu, amekufa. Wanaita wanaume wenye nguvu, wanakamata ile kamba, wanafuruta huyo jamaa, wanaenda wanazika. Hiyo madhabahu ungeenda hapo. Ungeenda hapo vile watu wanaenda siku hizi. Waliogopa. Na ilikuwa imetengwa. Na Mungu anaanza kusababisha madhabahu hayo kurudi kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Hatakubali confusion nyakati hizi za mwisho, hatakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe mwenyewe ukienda tu kwa magoti, hiyo pasia ikishakatika, unaweza peana maombi yako kwa Mungu na akatenda.
Amen.
Wacha kudanganyika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo inamaanisha tusiende kanisani eti kwa sababu tunaweza kujiombea. Enda kanisani, maana Mungu anataka uwe na ushirika na uwe na mchungaji ambaye anakuangalia katika masuala yake ya kiroho na kukuelekeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiache kwenda kanisa. Kwa hivyo dada huyu alienda akamimina moyo wake mbele ya Mungu, akalia mpaka sauti ikawa haiko. Maandiko yanasema nini? Mstari wa 11. This is where my message is. The Bible says, akaweka nadhiri, akasema, "E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia mateso ya mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake kamwe." Biblia inasema akaenda mbele za Mungu na akaweka nadhiri. Na akamwambia Mungu, ninakuomba uangalie teso na shida.
Nimekuwa nayo. Na angalia matatizo nimepata kutoka kwa mke mwenza akinichekelea, akiniona mimi sina faida, sina msaada. Sasa basi Mungu, ninakuomba, ikikupendeza, ukishaangalia teso la huyu mjakazi wako, ninaomba unipe mtoto mmoja tu mwanaume. Bwana asifiwe sana. Unipe mtoto mmoja tu mwanaume. Imagine alichagua. Tunaendanga keshas. Hapa hatujapanga kesha, lakini tunakaribia kupanga. Very powerful. Mtu anaweza ingia kesha na aombe maombi ya miss the whole night. Na atoka amefurahi kabisa ameomba, na ame waste time, hakuna kitu ameomba. Au nielewi? Nimesema nini? Josephine, umesikia kweli? Ati mtu anaweza ingia kwa kesha afanye nini?
Mtu anaweza kuja kwa kesha na akaomba usiku wote.
Akaomba usiku wote na anaomba miss. Anaomba hakuna. Unajua kuomba hakuna? Unaomba aje? Unasimama mbele ya Mungu, hakuna, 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 si ndio? Unaomba aje hakuna? Unaomba aje miss? Ama unakuja sema miss, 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 miss. Unaomba aje miss?
Unaomba lakini haijasikika kwa Mungu.
Unaomba lakini haijasikika kwa Mungu. Jibu iko hapa. Angalia pale kwa runinga. Jibu iko hapo. Biblia inasema akaomba, akaweka nadhiri, akasema, "Eh Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume." Sasa weka hiyo nadhiri mbele za Mungu with the specific blessings unahitaji. Sorry. Weka specific blessing unahitaji. Ni nyumba unahitaji, ni kazi unahitaji, weka mbele za Mungu. Taja, hii ndio nimeweka. Another problem I've come to realize, we are so good at praying and forgetting. We are so good at praying and... Can I ask you a question? Can I ask you a question?
Yes.
But first of all, nimesema nini? We are so good at praying and forgetting. Can I ask you a question? Unajua, katika kesha ya mwaka mpya, kufungua mwaka mpya, na siku hiyo ya tarehe 1, inakuanga siku kubwa sana, si ni kweli? Na kama kuna siku watu wanafanya kesha na maombi mazito sana, ni hiyo siku. Mpaka wale watu hawaendangi church, wanaendanga kanisani Christmas Day na tarehe 1. Uongo ama ni ukweli? Nakumbuka babangu mzazi, yeye alikuanga anaenda kanisa mara mbili kwa mwaka, tarehe 25 na tarehe 1. Kwa mwaka anaenda kanisa mara ngapi? Mbili. Na nilikuwa nabebea yeye kiti ile, unakumbuka ile kiti ya miguu tatu ya wazee? Mimi ndio nilikuwa nabeba. Nabeba yake na mimi nabeba yangu kiti moto. Unajua kiti moto? Hii mbao moja, mbao, mbao. So mimi nabebea yake ya miguu tatu na mimi nabeba yangu kiti moto. So, manake tulikuwanga naenda Catholic, huwezi pata kiti. Watu wamejaa mpaka nje. Bwana asifiwe sana. Watu wamejaa mpaka nje. So inabidi nabebea yake anakaa na mimi pia kwa kakiti moto kangu hapo tumekaa. Tarehe 25 na tarehe 1. Sasa nikuulize swali. Wangapi walikuwa kwa mkesha wa kufungua mwaka huu wa 2023 kwa kesha? Wangapi walikuwa ile mkesha? Inua mkono juu. Si lazima hapa, kule kwingine ulikuwa. Inua mkono juu. Wangapi walikuwa ile kesha? Powerful. Nyinyi ni watu wazuri. Do you remember yale ulikuwa unaomba hiyo kesha? Haya. Do you still recall them? The prayers you are making before God. Do you recall them? Now, if you don't recall them, akikubariki utajua?
Wewe mwenyewe ulienda ukaomba na ukasahau. Sasa kama ulisahau, what do you expect Mungu afanye? Ukisahau, inamaanisha that thing ulikuwa unaomba was not serious. Because kama hiyo ni kitu ilikuwa serious, how can you forget? Bwana asifiwe sana. Ikiwa hiyo ndio ilikuwa hitaji ya wakati, utasahau aje? And that is why me personally, kila end of the year na mwanzo wa mwaka hukaa chini na kitabu na kalamu, ninajipiga hesabu. Unaona mimi vile nafanya? Nakaa chini na kitabu na kalamu, najipiga hesabu. Mwaka huu nimefanya nini? Niandike. Na mwaka huu ni nini nilikuwa nimeomba na haijafanyika? Niandike. Na hii mwaka inakuja nataka nini? Naandika hizo vitu chini. Sitaki kubahatisha. Unajua wengi wanaishi kubahatisha, liwalo liwe, ile itafanyika ifanyike tu. Hapana. Wewe hapana mnyama, wewe hapana ndege. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtoto wa Mungu, unafaa kuwa na mipangilio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukikuja hiyo kesha unaweka mbele ya Mungu, unamwambia, "I want this, I want this and I want this." Unaandika chini and you follow up. Uone imetendeka ama haijatendeka. Kwa hivyo mimi ikifika hiyo wakati nachukuanga kitabu changu ninaangalia. Hii niliombea, imetendeka? Mbona haijatendeka? Na unakuta si nyingi ambazo hazijatendeka hazikuwa katika mpangilio ya Mungu. Mungu anasema hii wachana nayo kwanza. Na labda pengine zingine zilikuwa katika mpangilio wa Mungu, lakini time hiyo yake haijafika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because you know, when you ask God something in prayers, God answers your prayer in three ways. Are we together? When you ask God something in prayers, He answers our prayers in three ways. Number one?
Yes.
Number one, yes. Because ile kitu naomba ni sawa kwako kwa ile wakati inastahili. Pokea. Yes. Number two, no. Because what you are praying for itafanya wokovu yake ianguke. Haistahili kwako kwa ile wakati. Anasema no. Unanipata vizuri? Anasema no. Kwa mfano, ni kijana wetu?
Elia.
Elia. Kwa mfano, Elia anakuja kwa mama yake anasema, "Mama, mimi nataka kuoa kesho." Unasema nini?
No, no.
Hata mkono ikiwa mwepesi unaweza chapa huyu mtoto kofi. Huyu mtoto ni namna gani? Kichwa yake. No, kwa sababu gani? Hiyo ni kitu sio hiyo wakati. Wakati mwingine anasema nini ya tatu? Kwa vile ulianza, maliza.
Wait.
Wait. In other words, kile ambacho umeomba ni kizuri, lakini wakati bado. Kwa hivyo, ngoja. So when you put something, any request before God, expect three answers. Number one, yes. So before you put that request before God, can you weigh that request? Just weigh it. Uone, is it right at that time? Unanipata vizuri? Weigh it. Is it right at such a time? Because ukiona hii sio right at such a time, don't even bother to pray for it because haitajibiwa. Unaelewa? Yes. Na hata ndani mwako utasikia tu hii bado. Niache. Bwana asifiwe sana. But ile ambayo imefika kwa wakati, utasikia ile msukumo. Kwa hivyo, usiwe na character ya kuomba na unasahau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Last Sunday tulikuwa hapa tukaomba. Do you remember yale tulikuombea? Ushasahau? Na ni last Sunday. Sasa. Sasa. Si unaona sasa? Hiyo ndio inafanya hatusongi hatua. Una waste time. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikuwe hivyo. And again, hata wakati mchungaji amekuita hapa mbele, anakuombea the altar call. Listen to that prayer. Anaomba nini? Nisikize vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And this one is very important. Umeenda kwa altar call, mchungaji anakuombea, amekuwekelea mkono. Sikiliza yale maneno anaomba, anaomba nini? Capture that, because that is meant for you. Lakini wewe umefika tu hapo na unaanguka chini tayari unaanza kulia. Kuanguka si makosa. Kulia haina shida, si dhambi.
Lakini ukifika tu unaanguka, unaanza kulia. Sasa hata ile anaomba hujasikia. Unaondoka hapo, unaenda unakaa, hakuna kitu kinatendeka. Mpaka unaanza kushangaa. Hata huyu mchungaji hata hana upako. Wewe mwenyewe hata hukusikia aliomba nini. Na hujui alikutakia yapi. Sasa ni nini ambao unatarajia? Hakuna. Are you getting the point? Bwana asifiwe sana. So huyo akienda mbele ya Mungu aliweka nadhiri na akawa specific. Usinipe mtoto msichana, nipe mtoto mwanaume. Specific. Naomba Mungu atupatie gari. Na anajua gari mnaomba tupate. Anajua, hata picha yake anajua.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na tutapata, itakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunajua ile tunataka tuanze nayo, tushamwambia Mungu this is what we want.
Amen.
Hii ni kazuri sana, tukikaa hapa tunateremka Mlolongo. Powerful. Bwana asifiwe sana. Tunamaliza kama jana tulitoka huku very late. Tulitoka huku kama saa ngapi? Karibu saa 4. Karibu saa 4 usiku. Tukitoka huku tukirudi kule. Nikawacha huyu pia wanaenda kwa giza huko, sijui wapi huko. Neema itoshe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeye mpaka watoto wameamua kuja kutafuta mama alienda. Na tunashangaa mahali tulikuwa, watoto wamefika. Anashuhudia, "Mmejua aje hapa?" Sijui kama walikuja mpaka hapo wakapata direction ya kuja huko. Am I right? Walikuja mpaka hapo. Wakapata cameraman. Ambia sisi watu walienda wapi? Walihama.
Nyongeza pia alikuja, nilipigie simu, nikamwambia panda juu. Sijui huko.
Ni kisa.
Alipotea akarudi.
Akapotea akarudi.
Hata hao walienda mpaka, watoto walienda mpaka penye walikuwa mara ya kwanza. Ndio wakapewa direction
ya kukuja huko. Na ni usiku. Usiku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So naomba Mungu alete gari. Hizo mambo ya usiku tutembeenge tukiwa kwa gari.
Amen.
Hii kutembea, hata kwanza tulipita nini, njia ingine hapo. Hey. Kadogo. Unaenda na side. Kadogo. Bwana asifiwe sana. Unaenda na side ndio upite hapo. Neema inatosha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu pia usijidunishe. Hapana ona tu vitu ndogo ndogo. We are serving a great God.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wacha kujidunisha. Wacha.
Amen.
Wacha kujidunisha. We are serving a great God. We are serving a great, usijidunishe na unajiweka kwa class. Mi hata nikipata tu kabaiskeli peke yake kametosha. Ona wewe. Kabaiskeli tu peke yake kametosha. Unaelewa? Unataka kujenga unasema, hata kakiwa tu mabati tano, tano. Tosha kabisa. Wacha hizo. Sisi tutakuja, tutalala wapi? Tutakuja. Chase Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Weka maono vizuri.
Amina.
Si wewe utafanya, ni Mungu atafanya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si wewe utafanya, ni Mungu atafanya. So sisi tunamwambia Mungu tunataka gari ile inabeba sisi wote kutoka Mlolongo tukikuja hapa. Hapana ile unaingia hapo na mama, alafu naambia watoto nyinyi mpande tu gari, hakuna kitu kama hiyo.
Amen.
Tunataka tunakuja wote tumetoshea na hatufinyani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaweka hapo muziki inatembea polepole, tunakuja. Shuka polepole, tukikuja hapa tunashuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are you hearing what I'm saying? Anasema si kama ile ya jana tunapanda hiyo mlima na pikipiki, prrr, hata huyo mtu ana pikipiki anataka kutuangusha tena. Ana tabia mbaya. Akagonga mwingine tena kioo. Pa! Sasa ona huyu, wewe unabeba pale unataka kugonga mtu. Hauna hata, na hiyo ni usiku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
God will do it. So huyu akamwambia Mungu, "Mimi nataka mtoto ya kiume." Mwambie jirani, be specific. When you are not specific, don't waste time to pray. Because Mungu anataka watu serious, specific, wanaojua kile wanataka. Kama Ann Alikuwa anajua kile anataka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akaenda akasema, basi ninaweka nadhiri mbele zako, ikiwa utanipa huyo, na mimi Mungu narudisha huyo kwako. Sasa nikuulize swali, hiyo baraka ambayo unataka Mungu akupatie, unataka kufanya nayo nini? Muulize jirani akujibu. Si unaona sasa? Mnaona another problem mahali iko? Mnaona another problem mahali iko? Siku moja mvua imenyesha huko kwetu Embakasi. Tukiwa pale kwa geti tunaongea, maji kidogo, mtu akapita na gari, chwa, matope ikarukia mwingine. Unaona watu wa magari, unaona vile wanaringa, ngoja nitanunua yangu nikupate kwa barabara. Yaani yeye anataka kununua, alipishe kisasi amwage maji. Unafikiri utapata wapi ya kwenda kumwagia watu maji na matope? Alafu Mungu wa mbinguni akupe? Forget about it. It will never happen. Hiyo ni maombi ya kufukuza upepo. It will not. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema, ikiwa utanipa, na mimi nitakupa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yako. In other words, atakuwa mtumishi wako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo kazi unataka Mungu akupe, unataka kufanya nayo nini? Utakuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi? Utakuwa mwaminifu kusaidia wale ambao hawajiwezi? Hayo ni maswali ambayo Mungu anakuuliza. Kwa sababu akishakubariki, matarajio yake ni kwamba uwe baraka. Narudia. Mungu akishakubariki, matarajio yake ni ya kwamba uwe baraka. Lakini ikiwa wewe atakubariki na ubaki ni wewe na ni wewe peke yako, you limit yourself. You won't excel in riches. So when you want to excel, open up yourself. Na ndio maana niliwaambia, pika chai, ita jirani na mkate na Blue Band, paka vizuri kabisa. Enda kwa jirani, mwambie, "Ngo, ngo, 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 kuja kidogo kwangu." Anakuja anasema, "Oh, shida iko wapi?" "No problem, keti chini, chai iko tayari tukunywe." Akishakunywa chai, mwambie, "Mungu akubariki, nilitaka tu tukunywe chai na mimi." Shida iko wapi? Si hata yeye anaenda akistuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaenda akistuka. Na huyu jirani wangu namna gani? Anapika tu hiyo chai fupi na mkate, alafu ananiita nikunywe. Si ni mzuri huyu? Anatamka mambo mazuri ya baraka. Unaelewa? Sasa unajifungianga tu. Unajifungia kabisa. Kwanza hiyo chai ukiweka kwa meza unaweka jamii. Bwana asifiwe sana. My friend akaingia kwa nyumba ya mwingine, walikuwa wameweka maji ya ugali. Unajua hiyo maji iligeuka kuwa ya kuoga. Ati hiyo maji ya kuoga bado haijachemka, mtu aweke kwa bafu na kwenda kuoga. Na ilikuwa ya ugali. Sasa mgeni amefika, maji ni ya kuoga. Endelea. Kama ulikuwa unapika ugali, ruhusu hata yule ameingia akule. Hata kama ni kadogo, ashiriki tu hiyo kadogo kale, na Mungu atabariki hiyo. Usifunge hiyo mlango, usifunge hiyo baraka. Bwana asifiwe sana. Mgeni ni baraka. Haukusoma habari ya yule mama mjane na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Elijah. Si ni ukweli? Anamwambia, "Pika yangu kwanza nikule, alafu wewe pika yako." Hata wewe unaweza pika. Na unajua hii ni ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Lakini alipotii, waliishi kwa miujiza for a long time. Sasa wewe unajizuia, unafunga miujiza yako. Unafunga miujiza yako. Lakini ukishagundua hiyo siri, unajifungua. Na ndio maana ukija nyumbani kwetu Western, nyumbani, hata mostly Nairobi, uliza, mi chakula yangu nakula nikiwa wapi? Nje kwa mti. Letea mimi kiti yangu hapo, kameza kangu hapo, leta ugali. Mimi nakula nje nikiangalia watu. Habari yenu bwana, mzuri sana. Unaenda wapi wewe mzuri? Sisi tunakula ugali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tumeruhusu njia ipite hapo. Hata pia kwa boma ruhusu njia watu wapitie kidogo kidogo.
Usijifunge sana, wakati vitaumana utaona moto. Unanipata vizuri? Lakini sijasema uachilie mpaka majambazi na wezi wapita hapo waibe vitu zako. Umenipata vizuri? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akachagua akasema, ukinipa, hey, this is what I will do. Na Mungu akasema right. Manake hiyo ndio nilikuwa nataka. Sasa ona vile huyu anamenyana na Mungu wake na nadhiri kuweka ili Mungu ambariki. Angalia ile inatendeka kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa priest. Ikawa hapo aliponena, alipoendelea kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Unisikize vizuri. Eli was the priest at that time. So when this lady ameomba mpaka sauti imeenda, the Bible says the priest looked at the tongue. Sasa anaona wewe mwanamke anaomba, sauti imeenda. Unaona? Imeenda kabisa, sasa ni mdomo tu. Hakuna maneno. Sasa Eli hakuangalia roho. Eli hakuangalia sura. Eli hakuangalia Biblia, akaangalia mdomo. Na akaconclude. Conclude anasema nini? Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama inanena, sauti isisikike. Kwa hiyo huyo Eli akamdhania kuwa amelewa. So kwa moyo kuhani anaangalia, amebeba Biblia kubwa, anasema mlevi huyu. Ona ile anakuja hapa kwa kanisa, ungeenda kulewa huko kwa barabara, unakuja mpaka kulewa kwa kanisa. Na ni priest. Unanipata vizuri? That is why nakwambia sometimes people may not understand you. Sometimes. And in fact, your closest people, your closest friend might fail to understand you. Even your husband might fail to understand you. Even your wife. Mnakaa naye, mnakula naye, but she might fail to understand you. She's not an angel. She's a human being. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So when you want to be safe, some things, put them straight to God. Leave them there. Bwana asifiwe sana. Some things, put them before God himself. He will work out. Because sometimes people may not understand you. Put it before God. Bwana asifiwe sana. Eli anasema nini? Mstari wa 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Bure kabisa. Enda nyumbani ulale. Bure kabisa wewe. Hapa ni maombi, Roho wa Mungu anataka kushuka, unaleta ulevi yako hapa. Nataka kuuliza swali. Sasa kati ya Ann na Eli, nani alikuwa mlevi? Bwana asifiwe sana. Kati ya Ann na Eli, nani alikuwa mlevi? Kati ya Ann na Eli, nani alikuwa karibu na Mungu? Unaona vile kunaenda? Bwana asifiwe sana. Wale watu unadhania wako mbali sana na Mungu, wao ndio wako karibu na Mungu hata kukuliko wewe. Because huyu mama alikuwa amepenya mpaka ameingia patakatifu pa Mungu, amegusa Mungu mwenyewe. Na Eli bado yuko huko na Biblia zake kubwa, anatembea huko na kola. I am the priest, yeah? I'm the priest. Na amekaa kama mlevi. Haelewi what is happening. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Ann akaona acha nichanue huyu mjamaa. Sababu yeye ndiye mlevi hapa, wacha nimchanue. Bwana asifiwe sana. Verse 15, the Bible says, Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikukunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Wakati alisema hivyo, Eli akaondoka kwa ulevi sasa. Oh, sorry. So you are before God. Ah, sorry. Sasa verse 16. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Nayo ndani ya moyo. Ndiposa nimemwaga haya yote mbele za Mungu, anionee huruma. Mimi ni mwanamke ninayemcha Mungu, mimi hapana mlevi. Nimemimina moyo wangu wote mbele za Mungu na nimeweka nadhiri mbele ya Mungu. In other words, nimemalizana na Mungu. I am about to leave. Bwana asifiwe sana. Na mimi nakuomba leo hii, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, malizana na Mungu today before you leave. And if it is possible, weka nadhiri mbele za Mungu. Wacha ajue. Bwana asifiwe sana. Remember, hata usipomwambia, still he remains the Alpha and the Omega. Anajua. Biblia inasema nini? Mstari wa 17 nikimalizia. Ndipo Eli akajibu na kusema, "Nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako ulivyomwomba." Hata kuhani hakumwombea. Alijiona yeye ndiye mlevi kabisa. Na akajua huyu mama amemalizana na Mungu. So yeye akatangaza, akaweka rubber stamp, akasema, "Ikiwa ni hivyo, I'm so sorry. Wewe nenda nyumbani. Na vile uliongea na Mungu yale mambo mimi sijui, wacha Mungu akutendee." Bwana asifiwe sana. Alimimina moyo wake, akaiweka nadhiri. Na akamwambia Mungu, "Basi, nimeweka nadhiri, ukinipa huyo mtoto, this is what I'm going to do." Now, I know we are all in need. Am I right?
Yes.
You have a need, as I do. What can you tell God about that need? Allow me go back to this verse number 13, I think, eh? Number 12, number 11. Hapo sasa. Angalia hiyo verse number 11 vizuri. Ninamaliza. Jumbe imeisha. Masaa ya asubuhi imeisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaweka nadhiri akasema, "Eh Bwana wa majeshi, ikiwa utayaangalia mateso ya mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake." Abi amekuwa hapa, mtoto wetu mdogo. Mostly anakujanga hata class, mahali nafundisha, sema nataka sweet. Unaona? Unaenda unanunua sweet unampatia. Na ukimpea, alafu naenda kumwomba tena, "Nisaidie nikule kitu," anakataa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye anakataa. Karibu sana mheshimiwa, keti pale. Anasahau wewe ndio umempa. Na anasahau uko na ingine umeweka utampa tena. Sasa unajaribu tu, unaweza kula kitu, anasema hakuna, naficha tena nyuma. Unaona? Bwana asifiwe sana. So ile kitu ambao unaomba Mungu akupatie. Angalia Anna. Angalia Anna. Bwana asifiwe sana. Wewe unataka Mungu akupatie ufanye nayo nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, unahitaji baraka. Unataka Mungu akuinue. Na akishakuinua, unataka kufanya nini nayo? Ndiyo swali. Ndiposa, one of a great friend of mine, a pastor friend of mine, told me something. Akaniambia, "Pastor, you know what? Hii kitu nimesema hapa siku ingine." Nikamwambia, "Yes." "Did you know that God can give you the whole of this world?" Hey, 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 that's so powerful. Tabiri. Nikasonga karibu, najua anataka kutabiri. Nataka Mungu anibariki. Lakini nikisonga hapo nikirejea, anabadilika tena. Anasema, "But do you know what? God has only one problem." What are you saying? Unaona hata ile tamanio ya kutaka nisikie hiyo kutabiri inafanya naweka break kidogo. Unanipata vizuri? Sasa akaniuliza, akasema, shida ile Mungu ako nayo Ni kwamba ile baraka yote atakupatia itakufanya nini wewe? Yaani Mungu anaweza akakupa the whole world, lakini anajiuliza this whole world ambaye anakupa wewe itakufanya nini? You get the point? You get the point? You get the point?
Yes.
A pastor friend of mine huko kwetu alikuwa na problem kwa church na instrumentalist. Alikuwa amebarikiwa vyombo ni mingi, drum sets, guitar, watu wa kucheza wako. So alikuwa na hire, mmoja anakuja anacheza anaenda. Mwingine ana hire anakuja anacheza anaenda. So another friend akaja akamwambia, "Hapana. Ikienda hivyo utaumia. I will sponsor you. Chukua watu faithful kwa church hii, about 15 of them. Peleka shule, mimi nitalipa. Wasome vyombo, wakuje wasaidie kanisa." Pastor akakuja akatangaza, "Haleluya, amen. Tunataka watu tunaenda kufundisha keyboard, drum set, guitar. Watu wainue mikono." Watu wakainua mikono karibu kanisa mzima. Akasema, "Hatuendi wote. Wote kama tutakuwa keyboardist, nani atafagia? Na wote kama tutakuwa guitarist, nani ataimba? Nataka watu 15 peke yake." So wakachagua watu 15, wakapeleka shule. Walipofika shule wakafundishwa vizuri, wale wa keyboard wakakamata vizuri, wale wa drums wakakamata vizuri, wale wa guitar usiseme. Hey, walipotoka huko wakirudi baada ya miezi 6, the church was on fire. Ile wimbo, muziki ilikuwa inapigwa hapo mpaka pastor akamwambia Mungu, "Asante Mungu, kumbe wewe unakumbuka watumishi wako. Asante kwa kutenda hii muujiza." Lakini unajua ile kitu ilitendeka? Unajua ile kitu ilitendeka? Ama niachie hapo? Unaweza kujijazia. Wakaanza kuchomoka mmoja mmoja. Na fulani ameenda wapi? Hatujui. Fulani, piga simu mteja. Tena baadaye kidogo mwingine chu. Kwenda kuchunguza, mmoja, Bwana asifiwe sana. Ana akasema, "Ukinipa huyu mtoto, huyu mtoto nitarudisha kwako siku zote za maisha yako." Akaweka nadhiri. Na hiyo nadhiri ikawa sealed. Mtumishi wa Mungu alipofika pale akaangalia, akaona hapa mimi sitanena kitu. Sababu ushapenya na umefika. Sasa vile ulivyoomba na Mungu akutendee hivyo. The lady went. And what does the Bible say? That very day, dada huyu alishika mimba. That very day alishika mimba. Baada ya miezi 9 akalipua. Bwana asifiwe sana. Mtoto mmoja akampea jina Samuel. Today we are learning about Samuel, one of the greatest prophets in Bible times. But let me ask you a question. Because the Bible says that Penina ambaye alikuwa mke mwenza alikuwa na watoto. Nipatie jina moja ya mtoto wa Penina. Sina ngoja kusema. Ukisoma hii Biblia yote hakuna hata moja. Lakini mtoto wa kihistoria, mtoto wa ajabu mmoja, mtoto wa nadhiri, wa ahadi. Bwana asifiwe sana. Stori zake zimejaa hapa. Kwa hivyo wanaokucheka, mi nawaombea waendelee kucheka kabisa. Wanaokusengenya ninawaombea waendelee kabisa, kwa sababu hiyo ni kazi yao. Wanaokutakia mabaya ninaomba waendelee kabisa, because God is changing your life. God is changing your history. Now, wakati Penina alimuona Ann akiwa na Samuel wakitoka huko amebeba mtoto wake, alisema, na vile alikuwa amemdharau, "Wewe huwezi zaa, angalia vile unakaa, ona kasura yako, unakaa shetani, unakaa pepo." Sasa alipomuona na mtoto alisema nini? In fact, historia ya Penina ilikatikia hapo, na wale watoto wake 1,000 ilikatikia hapo. Lakini historia ikaanzia hapo ya mtoto Samuel na ikawekwa ndani ya Biblia. We are learning na kutestify great things pale.
Reason why your blessings has delayed very much ni kwa sababu hiyo baraka ni ya kihistoria ambayo itageuza ulimwengu mzima kama historia ya Samuel. Bwana asifiwe sana. Hiyo vitu ya haraka haraka ya Penina hakuna mahali vinaenda na haviwezi julikana. Kwa hivyo usitamani tu vitu vya haraka haraka vile havina mkia, havina kichwa, hakuna mahali vinaenda. Hata kama utangoja muda mrefu, lakini Mungu akupe the real one.
Amen.
Na akishatenda utakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini unaweza weka nadhiri yoyote mbele za Mungu. Si unajua hitaji lako na si unaona siri ya Ann? Simama juu kwa miguu yako.